Moja kwa moja kutoka katika studio zetu za Washington DC. Anayeongea nanyi ni Dr. Patrick Nigula pamoja na Abu Shatir ambaye yuko katika studio za Washington DC vile vile. Leo hii tunaongea moja kwa moja na David Jumbe. David Jumbe, karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana Patrick, kwa sasa naongea kutoka Babati.
Ndio. Hebu tuambie tu uko Babati, kuna hali gani inaendelea ya wadhamini katika siku hii ya leo?
Kwanza niseme siku ya leo ilikuwa ni siku ndefu sana, maana yake kumbuka jana tumelala mkoa wa Mara, lakini tukalazimika kusafiri kwa kuzunguka Shinyanga, Singida, na tulikuwa na vikao vyetu leo vya kutafuta wadhamini kuanzia Kateshi na Babati. Kwa sababu ya safari ndefu tumefika kwa kuchelewa kiasi. Sasa hivi ninavyozungumza ndio tumetoka kumaliza kikao chetu hapa Babati mjini.
Hebu tuambie watu wa Babati hapo wamefanya mapokezi gani? Ni yale yale sawa na Tarime pamoja na Bunda? Kwa sababu Watanzania wengi waliokuwepo nje pamoja na sehemu mbalimbali hapo hapo Tanzania wanataka kujua hali halisi kutokana na kuwepo kwa uchache wa kupatiwa nyinyi taarifa au kutoa taarifa kwa Watanzania.
Mapokezi ni kama yale yale kama ambavyo tumeona siku hizi zote zilizopita. Kwanza leo asubuhi tulianza na Bariadi, saa 2 tulipita Bariadi, watu walikuwa ni wengi wengi sana, walifunga viwanja pale na kwa kweli ilikuwa ni kama sherehe, ilikuwa ni kama sherehe. Tumetoka Bariadi, hatukuwa na ratiba ya Maswa, lakini wananchi wa Maswa walijitokeza kwa wingi sana na walifunga barabara, tukalazimika kufanya tena angalau kuzungumza nao kidogo. Lakini tumefika Kateshi. Kateshi ni mji mdogo bado, lakini umekuwa na watu wengi sana. Kateshi kulikuwa na watu wengi wengi wengi, takribani wanafanana na waliokuwa juzi juzi pale katika mji wa Shinyanga. Tumefika Babati, tayari giza lilikuwa limeshaanza kuingia na watu wengi walikuwa wamepungua, wengine wameenda kwenye shughuli, hasa akina mama wameanza kurudi kwenye shughuli zao majumbani, lakini bado tumekuta ni watu wengi. Ukumbi ulikuwa umeandaliwa ni mkubwa na haukutosha, watu wamebaki kusimama nje, na ni kweli watu wana furaha kumuona Lissu, ni kama sherehe kwao.
Sasa unataka kuniambia watu ni wengi, hiyo inaonyesha kama wakina mama, vijana na wazee walikuwepo wengi sana kumpatia udhamini Mheshimiwa Tundu Lissu.
Exactly. Nilikuwa najaribu kuongea na mzee mmoja hapa. Mzee huyu anaonekana ana miaka zaidi ya 80, anatembea na fimbo yake, akaniambia nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumuona huyu mbeba maono. Huu ni muujiza wa Mungu. Nilibidi nimuulize kwa sababu ni mzee sana. Kwa hiyo wamekuja watu wa makundi mbalimbali, wamejitokeza, na hii imekuwa hivyo kila sehemu tunakokwenda, na tunapokwenda mbele tunaamini kwa kweli mapokezi haya yanazidi kuongezeka kasi na ukubwa wa matukio.
Sasa unatuambia umati huo ambao ulifurika hapo katika sehemu mlipokuwepo inaashiria nini kwa Watanzania mwezi wa 10 mwaka huu katika uchaguzi mkuu?
Hizi kwa kweli ni salamu kwa CCM. Mafuriko haya ni salamu kwa CCM. CCM inaenda kuondoka madarakani. Hii ndio dalili ya kile kimbunga ambacho alikisema Mheshimiwa Tundu Lissu alivyoingia tu nchini, wakati akiongea na wananchi kwa mara ya kwanza alisema tutaanzisha kimbunga. Kimbunga chenyewe ndio hichi.
Sasa kwa mwisho tu, kwa kumalizia haraka haraka, najua una majukumu mengi hapo mlipo. Wito wako kwa Watanzania hasa wakina mama, wazee na vijana mwaka huu, unawapa wito gani, wafanye nini mwezi wa 10?
Akina mama wa Tanzania walishakuwa na vilio vingi sana, ambapo mambo yao mengi yamekuwa hayasikilizwi, wamekuwa na vilio vingi, watoto wao wamekuwa wakikandamizwa kwa namna mbalimbali. Wito wangu na kauli yangu kwao ni kwamba muda umefika wa kwenda kufanya mabadiliko nchini. Lissu yuko hapa na wao wenyewe Watanzania wenyewe ndio wanayemhitaji, na hizi dalili watu wanampokea wanalia, watu wanampokea wanalia, kitendo cha kumuona tu wanaanza kulia.
Kwa hiyo Watanzania tunachotaka kuwaambia ni kwamba wawe tayari, mwaka wa mabadiliko ni 2020. Oktoba uchaguzi huu utakuwa wa kipekee kabisa.
Sasa unawaambia nini wana Arusha kwa kuwa mnaelekea Karatu alafu mtateremka hapo Arusha mjini? Hebu tuambie una ujumbe gani kwa wana Arusha?
Asubuhi tutakuwa Karatu na baadaye tutakuwa jiji la Arusha. Tunaamini jiji la Arusha litafunga, litazima kwa masaa kadhaa tutakapokuwa tunaingia pale.
Asante sana David Jumbe kwa taarifa hizo. Asante sana.
Asante sana Dr. Patrick.